Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tuelekee huko Mashariki ya Kati. Naitwa Ramadhani Fupi. Waziri Mkuu wa Iraq Mohammed Shia' al Sudani amesema kwamba endapo Israel itarudia tena kutumia anga lake kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, basi Israel itakiona cha mtema kuni. Akizungumza na shirika la habari la BBC Persian, waziri mkuu huyo amesema kuwa wakati wa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel, jeshi la Israel lilitumia eneo la Iraq bila kibali kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, jambo ambalo waziri mkuu huyo anasema kwamba ni ubabe na hakika ubabe huu utafika mwisho. Mohammed Shia' al Sudani, waziri mkuu wa Iraq, anasema kwamba sasa hii ni mara ya pili Israel kutumia anga la Iraq kufanya mashambulizi, hivyo ametoa onyo kali kwa Israel kutorudia tena tabia hii. Itakumbukwa mara ya kwanza ilikuwa ni Oktoba mwaka jana wa 2024 ambapo Israel ilifanya mashambulizi kuelekea nchini Iran kupitia anga la nchi ya Iraq, na mara ya pili ni katika vita vya siku 12 ni katika vita vya mwaka huu wa 2025 mwezi Juni, ambapo inadaiwa kuwa Israel ilifanya mashambulizi dhidi ya Iran kupitia anga la taifa la Iraq, jambo ambalo ni ukiukwaji wa sheria. Namnukuu, ripoti zetu za usalama zilithibitisha ukiukwaji wa anga yetu. Iraq haikuwa na mfumo ufaao wa ulinzi wenye teknolojia ya hali ya juu ili kukabiliana na madai ya ukiukwaji wa Israel wa anga ya nchi hii, alisema waziri mkuu huyo. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Ramadhani Fupi.